Kwa somo letu la kutambua muda tuishie hapo. Kijana afanye nini ili kujitambua? Tutamalizia hapo. Kijana, sisi vijana tufanye nini ili tuweze kujitambua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana toka tumeanza kijana ni nini? Kujitambua ni nini? Inawezekana bado ikawa ni mtihani kwenye kichwa chako. Kujitambua ni kitu gani? Nini nifanyeje? Sasa tufanyeje? Tufanyeje ili tuweze kujitambua? Zipo hasara tutaziangalia labda wakati mwingine, lakini leo tuangalie tu tufanyeje. Kwanza, jambo la kwanza la kulifanya, sikiliza mausia na maagizo ya Mungu, wazazi na kanisa lako. Kama unataka kujitambua mapema vizuri kabisa, kijana, especially wale vijana wadogo kabisa, uwe msikivu kwa wazazi, mchungaji wako kanisani, viongozi wako. Tulisema kwamba kwenye zile kweli za kujitambua, tulisema kwamba mtu mwingine hawezi kujitambua kwa niaba yako, lakini anaweza kukusaidia kwa sababu yeye anaona kwamba huyu nimwambie hivi, bwana wewe kushika hiki, fanya hichi, bwana wewe somea kitu hichi, bwana wewe fanya huduma hii. Tayari yeye anavyoona na uzoefu wake katika huduma, uzoefu wake katika maisha, ameshatambua, kwa sababu ana experience ile ya huduma na maisha pia. Yeye ni mkubwa, ameshaona kwa mwenendo wako na watu wa kariba yako ni watu wanaweza kuwa washauri, ama ni watu wanaweza kuwa walimu, ni watu wanaweza kuwa wainjilisti, ni watu wanaweza kuwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa atakusaidia kujitambua, kumbe ameniambia hivi. Na ukifanya hicho kitu, ukistiki hapo, unaona unaweza na unakuwa hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sikiliza kitabu cha Mithali 4:10-17 inasema, mwanangu sikiliza mausia yangu na mambo kama haya, tuna muda wa kusoma. Mithali 4:10-17. Sikiliza. Moja ya mambo ambayo yanafanya watu wasijitambue na wafe maskini, anaambiwa fanya hiki kitakutoa, hiki kitakusaidia, hiki ndio wewe, kitu hiki ndio wewe hasa, kitu hiki ndio wewe hasa, ni kutosikiliza. Asikilize. Anataka kitu ambacho anakipenda na anachokifurahia, lakini kumbe sipo. Jambo lingine, jiwekee utaratibu wa kujifanyia evaluation, utaratibu wa kujitathmini. Kama tulivyo Yesu kwenye Wakorintho tuliosoma kwenye Wakorintho 2:13, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Kristo yuko ndani yenu. Kwa hiyo evaluate wewe mwenyewe kwenye yale mambo yako unayofanya. Hivi mimi ni mwalimu, mimi najiita ni mwalimu, nafundisha. Hichi kitu ninachokifanya cha kufundisha ni watu wananielewa? Watu wananielewa? Au mimi nataka niwe daktari. Je, kama ni kijana anasoma, ninavyojievaluate katika masomo ya udaktari naweza? Ni kitu kweli ninacho? Jifanyie tathmini. Mimi nafanya biashara, nimekula hasara mara ngapi? Katika mara 100 umekula hasara mara 95. Bado tena unang'ang'ania? Au Mungu amekutengeneza kuwa mtu wa kufanya kazi za ofisini na vinginevyo? Jitathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kujitathmini ni kujipima, kujiangalia hapo, kujipima, kujidhibitisha, kuangalia maksi zako wewe mwenyewe, unajipa maksi. Maksi. Hizi maksi zinatosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza watu wanasemaje, feedback. Inafanana kidogo na kusikiliza wazazi, lakini hii ni feedback. Hapa wakati naangalia hii, nikaangalia kitabu cha Esther 4, Esther 4 14 17. Mordekai anafanyika sababu ya kufanya dada mdogo Esther ajitambue. Atambue kwa nini yeye alipewa umalkia. Unajua unaweza ukapewa vitu vizuri, ukapewa cheo, ukapewa madaraka, ukapewa kila kitu, lakini usitambue kwa nini umepewa. Ukafikiri umepewa kwa sababu ya kura, ama umepewa kwa sababu ya ilitokea tu umechagua malkia ukashika ukapata. Au hata rais wetu anaweza akafikiri kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa sababu ya kura tu na nini, asijue kusudi la Mungu ya yeye kuwepo pale, asitambue. Inawezekana Mungu amempa yeye ule urais kwa sababu ya kitu fulani. Mambo mengine atayafanya wewe, lakini kumbe kuna kitu fulani ambacho Mungu alitaka kutambua. Kwa hiyo huyu mjomba wa Esther anasema, nitasoma Esther 4:14 kwa sababu alimsaidia Esther kujitambua. Inawezekana Esther Alikuwa akisherehekea yeye kuwa malkia, anafurahia uzuri, lakini hajatambua kwa nini yeye yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana angepatikana malkia mwingine tu. Kwa nini Esther? Kwa maana wewe ukinyamaza, mstari unasema hiyo 4:14, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe huku ujie ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Anamwasa pale mpwa wake, anajaribu kumfanya ajitambue kwa yeye kusudi la yeye kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sikiliza, jaribu kusikiliza sana wanasema nini watu kuhusu wewe, uko hapo kwa sababu gani? Tambua, utaweza kutambua wewe uko hivyo kwa sababu fulani. Esther aliweza kutambua, akaachana na kusherehekea, akaachana na mazuri yote ya jumba la mfalme, akaacha kujidai, akaacha kufurahi, akajua kumbe haya yote ya kuwa malkia, ya kuchaguliwa, ya kuonekana mimi ni mzuri kuliko wanawake wote hapa, kumbe yote ni kwa sababu ni waokoe ndugu zangu, wala sio umalikia, wala sio uzuri, wala kwamba sio nastahili. Kumbe kusudi la mimi kuwepo hapa ni kuokoa taifa wakati kama huu. Na akamwambia tu wazi, usipofanya hivyo utaangamia, na watu wa Mungu hataangamia. Mungu atawatokea wokovu kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usidharau wanasema nini. Pia mdhibitishe na kuwa makini na rafiki unayempenda. Marafiki, hii ni sehemu nyingine. Marafiki ni sehemu kubwa sana inaweza kukusaidia kujitambua. Rafiki, mimi nazungumzia wale marafiki wa karibu. Unajua kila mtu ana rafiki yake wa karibu. Ingawaje mimi kwa sasa hivi kwa kweli nina miaka mingi sana sijawahi kuwa na rafiki wa karibu. Niseme tu kweli. Miaka mingi. Yaani nilishakuwa na rafiki wale wa karibu, ni wa karibu kwamba tunashiba na kushibana, tunaambiana vitu na siri zetu. Nikaribia miaka 12, 13 iliyopita. Yaani sijawahi kuwa na rafiki wa karibu tena mpaka leo. Labda Jumapili ndio tunaenda sasa tukianza kupata urafiki wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilisha kuwa sina tena kwa sababu kadha kadha, lakini pengine tunaendelea nitakuja kuwashuhudia kwa nini. Usishangae. Na inawezekana pia nawe ukawa huna rafiki wa karibu, si ndio? Si ndio? Mimi nimetoa ushuhuda kwamba sina, karibia miaka 10 na ngapi iliyopita sina rafiki wa karibu ambaye nina share naye vitu vya ndani kabisa. Ni huwa nakuwa mwenyewe tu na mke wangu na marafiki wengine ambao wanajua mambo yangu nyeti sana ni familia, baba, mama na ndugu zangu. Ndio unaweza ukadokeza kwamba huyu mtu yukoje, unaweza wakajua ninayopitia, ninayofanikiwa, yanayonisibu, magumu, mazuri, wanaweza wao kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rafiki ninayemzungumzia hapa ni yule rafiki ambaye unashirikiana naye mazuri, mabaya, yaani machungu na mazuri, mambo nyeti. Kwamba bwana mimi Lecha kwa anamfuata Dalia kwa mimi nilipata mchumba. Yaani vile vitu vya siri ndio shoga yake wanasema. Kwa katika kujitambua, rafiki ni mtu hatari sana. Anaweza kufanya ujitambue ama usijitambue kabisa. Kwa ni vizuri sana ukaangalia, ukachagua rafiki kama unataka kuwa na rafiki, ama kama umeamua usiwe naye, usiwe naye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama umeamua kuishi na marafiki kama vijana wengi tunavyofanya ama mnavyofanya, kuwa makini sana na rafiki. Rafiki anaweza kukusaidia ujitambue, ama rafiki anaweza kukufanya ujitambue maisha yako yote, na akafanya hivyo purposely, kwa makusudi kabisa, kwa ajili ya faida zake mwenyewe. Inawezekana kuna mambo ana benefit, anafaidika kutoka kwako ambayo akikuzindua hata yapata. Kwa anakuweka vile ulivyo kwa ajili ya faida zake. Ni marafiki hatari. Mwambie jirani yako, rafiki hatari hao. Hawezi kusaidia kujitambua. Unamng'ang'ania rafiki, kumbe yeye unatafuta benefit. Wewe wengine unamsaidia fedha, unamsaidia nguo, unamsaidia ushauri. Kwa anaogopa kwamba akwambia bwana, ndugu yangu wewe, rafiki yangu wewe una kipawa sana za biashara, hebu anza hivi. Anaogopa akifanya hivyo misaada itakoma. Si hela zile utaacha kupeleka kule, sasa utaanza kufanya biashara. Sasa atakuwa anaogopa atakuwa amekuamsha kwenye usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana nikasema chagua rafiki kama unataka kuwa na rafiki, rafiki ambaye atakusaidia kujitambua. Wapo marafiki ambao wanaweza kukusaidia kujitambua. Wengine watakuacha hivyo maisha. Na pia rafiki wengine wanapenda hali uliyo nayo ili waendelee kukusaidia. Yaani kama yeye ni ame advance kidogo, ana uwezo, hataki na amejua una vipawa hivi, una uwezo, anakusaidia kwa mfano. Anataka aendelee kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe huo ni mtu wa kukinga mkono kila siku. Kwa atakuzuia, atakurefrain wewe kwa kufanya nini? Kujitambua, ili uendelee kwenda kuwa unakinga kwake. Kwa sababu wanadamu ni selfish. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni binafsi, na mwanadamu anapenda prestige. Mwanadamu anapenda kutambulika. Atatambulikaje bila wewe kuwepo? Yaani wewe ambaye unakwenda kuomba kwake, yeye ndo anatambulika.
Anapokusaidia
Anapokusaidia, huyu mimi ndo namweka mjini hapa. Mimi ndio nayemweka mjini hapa. Kwa hiyo hataki hivyo, unaweza ukaishi hata miaka 20. Anaogopa kufungua, lakini ameshaona potential zako kwamba huyu ana vitu muhimu sana, nikimwambia nitamsaidia nani sasa? Na mimi. Watu wangapi watakuwa chini kwangu nikijidai hapa mjini mimi kwamba namsaidia huyu, namsaidia huyu, najiboost boost kwa.
nao.
Kwa hiyo angalia, kuna rafiki anaitwa Jonathan. Ni mfano marafiki wa kweli ambao Biblia imemsema. Jonathan. Jonathan aliona potentials za Daudi. Jonathan alikuwa tayari kufa kwa sababu ya Daudi. Jonathan alimuokoa Daudi mara nyingi kutoka kuuawa. Hao ndio marafiki wanaweza kukusaidia kujitambua. Lakini nachelea kusema kwamba marafiki kama Jonathan leo ni wachache sana. Mungu atusaidie. Hata kwenye kanisa la vijana hatuna urafiki wa namna hiyo. Marafiki wa kuoneana vijicho. Ukiona leo Brother Fred hapo amevaa kiatu kingine, kijicho. Ukiona leo mchungaji amesema, "Hey bwana nani umependeza," unaumia.
Hapa.
Lakini unasema wewe ni rafiki kijana. Yaani vijana kanisani tunaishi kwa namna ya kuviziana. Kuviziana. Hatutaki tuone hivyo. Hata shule ya Serena tunataka kuwa makini sana na marafiki. Na mfano mmoja wa shule, watu hawawezi kusaidia rafiki wa namna hiyo. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja. Unajua shule tunapishana. Chagua rafiki wa kweli. Tunapishana shuleni. Kuna mwingine anaweza masomo haya, labda ya mwingine anaweza masomo ya sayansi, mwingine anaweza masomo ya biashara. Lakini yote mnayasoma kwa pamoja. Kwenye kufanya mitihani na nini na kusoma mnatakiwa msaidiane. Huyu anaweza hiki, anamsaidia huyu. Sasa mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nazungumzia rafiki anaweza kukusaidia kujitambua. Nilikuwa na rafiki mmoja, yeye wakati wa discussion za masomo ninayoyaweza anakuwa available. Mtashirikiana ambayo nayaweza mimi, yeye hawezi. Anapatikana tena mapema, anakuandalia mpaka na kiti, bwana, kiti chako hichi anakuletea. Utakaa hapa, alafu anakuagizia hata soda. Bwana huyu ndio apate soda huyu, koo lisimkauke. Ili ashushe vitu vizuri hapa. Ataagiza soda, ataagiza juice anakuletea. Bwana hebu haya, fanya kazi hapa. Unaongea, unamfundisha, elekeza, elekeza, umemaliza tayari, mnaondoka vizuri, bwana kesho kesho. Sasa ikitokea sasa somo lake analoliweza hapatikani. Mara hivi, mara sijui nimeenda huku, mara nimeenda msikitini, sijui ile muda huu wa msikitini, sijui unajua tupange muda mwingine hivi na hivi, hapatikani. Ndio marafiki wa namna hiyo. Sio rafiki kama Jonathan. Rafiki wenye hali zote. Rafiki anaweza kukusaidia. Inatakiwa uachane naye.